Ibra na Hassan Mwakinyo bifu lao ni bifu la kimahusiano pia. Hii inabidi tuweke sawa. Bifu la mahusiano ndio linamfanya Ibra na sasa wewe ukijiuliza Ibrahim Classic anamchukia Mwakinyo kwa nini? Sababu Mwakinyo kamzidi yule jamaa kila kitu, yani kila kitu kamzidi, kila kitu kasoro rasta tu nigga, ano rasta. Mahusiano, nikisema hivyo wananielewa. Mahusiano ndio yamesababisha hao jamaa wanafika hapa. Sasa ukija kuangalia kuna mmoja analazimisha sana, alafu kuna mmoja yupo cool. Hassan yupo cool, Ibra anapita hadi media na anaenda media anaenda kuongea ongea kuhusu Champagne. Ibra, level zako si huyu. Level zako si huyu hata kidogo. Hata kupata na nafasi ya kumzungumzia Hassan ni dhambi, sababu si level, una level za Hassani ndo hapo tunafahamu mabondia nyinyi wa Bongo mnapigana pigana vipi. Umeelewa? Ukitaka kujua level zako si huyu, rudi nyuma kwenye pambano lako wewe na Nasib Ramadhani la mara ya mwisho. Unatakiwa ukapiga mstari pale. Oh my God, sitaki kumzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sababu bado sijafika level za Hassan. Hassan ukimwona anavyopigana, ukimwona Hassan anavyofanya matukio yake, unaona kabisa huyu ni classic. Si nyinyi ambao mnajiita class. Hassan ni classic mwenyewe ambaye nyinyi mnajiita. You know what I'm saying? Kwa hiyo Mahakama Kuu ya Burudani inatoa onyo kuanzia leo. Nikiwa mimi jaji mkuu nina maamuzi ya kutoa onyo. Sikiza, hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kupigana na Hassan Mwakinyo kama hajafika viwango, na hairuhusiwi mtu yote kumzungumzia Hassan Mwakinyo kama hajafika viwango. Nazungumza mimi jaji mkuu. Ukileta usumbufu tutakufungulia mashtaka uende ukapelekwa mahakamani, sasa ukajibu zaidi na zaidi. Kuna mahakama nyingine ambazo tumeziweka chamber. High Court chamber, shikaji wangu, si ndio?